Vos FM.
Hoja yangu ni moja tu kwamba ningefurahi kama Mheshimiwa Rais ataweza kufika mkoa wa Rukwa na kuzungumzia swala zima la wakulima. Kuna wakulima ambao wameweza kulima mazao yao na yako wamebahatisha kuyavuna na wamevuna mahindi mengi. Hivyo ningetamani kusikia Mheshimiwa Rais anazungumzia mustakabali wa wakulima hawa juu ya mazao yao ili yaweze kupata soko na wao waweze kunufaika na kilimo walichotumia gharama kubwa kukilima na hatimaye Mwenyezi Mungu amewajalia kuweza kufanikisha kuvuna hata kile walichokipata. Mheshimiwa Rais akipata nafasi ya kulizungumzia hili, nitaona ni kipaumbele kikubwa sana ndani ya mkoa wetu wa Rukwa, na atakuwa amezungumza hoja ambayo ni ya Wanarukwa wote.
Mheshimiwa angetamka neno ambalo lingekuwa la neema kwa wakulima na kufungua soko. Lakini pia kuna uwanja wa ndege ambao unajengwa hivi karibuni, tunaweza kushuhudia uzinduzi ama urasimishwaji wa maana ya kwamba uwanja huo unatumika. Mheshimiwa Rais natamani angetia neno ya kwamba basi uwanja huo uende kwa kasi, lakini pia kuleta wawekezaji ndani ya mkoa wa Rukwa. Lakini lipo pia swala la stendi ya Katumba ambayo pia imekuwa ikiwa na changamoto za hapa na pale. Ningetamani pia Mheshimiwa Rais aweze kutoa neno na tamko la kwamba soko ama stendi ya Katumba mwafaka wake ni upi, kwa sababu mji unakuwa na maendeleo lazima yaje, wakati mwingine anakuja kwa maumivu, lakini ningetamani atoe neno ambalo litakuwa la neema kwa wakazi wa mkoa wa Rukwa, kwa sababu lazima tuwe na vitega uchumi, tuwe na maeneo ambayo yatakuza uchumi hususan kwa mkoa wa Rukwa. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais ningetamani aweze kuzungumza kwa mkoa wa Rukwa ambayo yangekuwa ni neema. Lakini pia masuala ya vituo vya afya tumeona akiendelea kuvichagiza kwa wingi, shule ameendelea kujenga. Hayo ni mambo ambayo tunampongeza. Hayo.
Vos FM.